Anida anapigiwa simu na mama yake kwa kuwa aliondoka nyumbani na kudanganya yupo msibani, kumbe yuko kwa mwanaume.
Na Mungu huwa ananionyesha kwa namna tofauti. Kwa hiyo kumbuka, kitu chochote kile ambacho unakifanya basi unakifanya mbele ya macho ya Mungu.
Hebu fuatilia sehemu ya kwanza.
Nitakuwa wapi zaidi ya msibani? Ninaweza kuwa wapi sasa tena mama?
Mwenzako yuko wapi niongee naye?
Eh? Nani? Halo?
Unanisikia Mwanida? Nataka niongee na mwenzako.
Halo? Mama, unanisikia? Halo? Halo?
Acha kuniigizia, nimesema nataka niongee na mwenzako.
Mtandao. Halo, mama? Halo?
Halo? We Mwanida we. Halo Mwiza, uko nyumbani? Sawa. Hebu njoo kwenye nyumba kubwa, nataka kuongea na wewe. Harakisha, nataka kukwambia ni cha dharura sana. Sawa, fanya haraka lakini.
Karibu. Ah, kijana wangu, karibu.
Mambo yanaendaje?
Ah, kweli mambo sio mabaya, siwezi kulalamika. Nini kimekuleta hapa? Kwa sababu sio kawaida kukuona ofisini kwangu.
Ndiyo baba. Baba, nafikiria tumwongelee huyu bibie Chibale.
Bila shaka
Ndiyo baba.
hilo swala limekufa na limeshafungwa, naamini hivyo.
Baba, mimi nilizikwa katika namna ambayo sikuwa na furaha nayo.
Hambe, wewe katika watu wote unafahamu vizuri vile nini yule mtu alitufanyia sisi.
Haijalishi nini kimetokea kati yenu, halihusiani kabisa na Chibale. Unajua hilo
Kumbe ni hivyo.
baba. Tafadhali kwanza naomba usinichukulie mimi kama mtoto mdogo.